Asilimia kubwa ya watu ambao wanamfahamu Zari the Boss Lady kiundani zaidi wanajua namna ambavyo Zari alivyo na tabia nzuri na ya pekee kabisa. Si mara ya kwanza kusikia mtu anamsifia namna ambavyo Zari ana tabia nzuri, na hii tumeiona kabisa kupitia familia ya Diamond Platnumz, namna ambavyo mara nyingi na mara kwa mara huwa wanamsifia Zari kwamba ni kati ya watu ambao wanajiheshimu, lakini pia ni kati ya watu ambao wana tabia nzuri sana. Haya maneno tumemwona Uncle Shamte mara kwa mara akimsifia Zari the Boss Lady, lakini pia sio Uncle Shamte peke yake. Angesema Uncle Shamte peke yake tungesema kwamba huenda kuna kitu ambacho Zari alimpa Uncle Shamte. Mpaka mama mzazi wa Diamond Platnumz mwenyewe anajua namna ambavyo Zari alivyo na tabia ya kipekee kabisa. Na kuna video ilionekana kipindi ambacho Zari anaondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz, namna ambavyo wanafamilia wa Diamond Platnumz walivyomwaga Zari kwa huzuni na wakasema kwamba kweli nyumba itapoa. Kiukweli kabisa ukitazama hiyo clip utaona namna ambavyo Zari alivyo na tabia nzuri. Lakini tabia ya Zari haishi kwa familia peke yake. Tabia ya Zari inaonekana mpaka kwa marafiki zake mbalimbali. Kuna jambo ambalo Zari amelifanya kwa rafiki yake na kiukweli kabisa limezua gumzo kubwa sana Instagram, na kila mtu amezidi kumsifia namna ambavyo Zari anafanya wema kwa rafiki zake. Watu wengi wanasema kwamba tabia ya mtu si haigiriziki. Tabia ya mtu ni kutoka rohoni, na hii inaonekana kwa Zari the Boss Lady kwamba mambo ambayo anafanya sio mambo ya kuigiza, ni mambo ambayo anayafanya kutoka moyoni. Sasa kupitia Instagram siku ya leo kuna picha mbalimbali ambazo Zari ameziposti zikionyesha watu wengi ambao walihudhuria kwenye event ambayo Zari aliweza kuandaa, na hii event ilikuwa ni special kabisa kwa rafiki yake, hivyo gharama zote zilikuwa juu ya Zari the Boss Lady. Zari ana marafiki wengi sana, lakini Zari amesema kwamba rafiki yake huyu ni rafiki wa pekee sana na ndio maana ameamua kumfanyia surprise ya namna hii. Zari alianza maandalizi haya tangu juzi na sherehe imefanyika jana, na kiukweli kabisa kama umekuwa ukifuatilia page ya Zari imeonyesha namna gani ambavyo amemsurprise vizuri kabisa rafiki yake mpendwa kabisa. Zari aliandaa sherehe ambayo ni shughuli ilifanyika kwenye nyumba yake ya zamani na akaalika marafiki zake mbalimbali ambao walihudhuria kwenye sherehe hii, na akaandika maneno yafuatayo ambayo Zari alimwandikia rafiki yake huyu ambaye huenda Watanzania pamoja na watu mbalimbali hawamfahamu vizuri huyu ni nani. Zari aliposti picha mbalimbali na hapa chini akaandika maneno yafuatayo akisema, sisi wote tuna aina mbalimbali za marafiki katika maisha yetu, lakini rafiki huyu hapa ambaye ninakuonesha hapa na ninakufahamisha hapa, huyu rafiki ni tofauti kabisa, kwa sababu hajawahi kabisa kuonekana kwenye akaunti yangu ya Instagram wala kwenye picha yangu yote ya Instagram, lakini ni rafiki ambaye yupo kwenye maisha yangu ya kila siku. Ni mtu mchangamfu, ni mtu mcheshi, ni mtu anayejali, lakini pia ni mtu mwenye upendo, na nzuri zaidi ni mtu ambaye anamjua Mungu na anayemwogopa Mungu, na kila nikipatwa na tatizo basi yeye anajitokeza. Kila sehemu nikimhitaji basi rafiki yangu huyu anajitokeza. Huyu si mwingine, anafahamika kwa jina la Zaituni Hussein. Zaituni Hussein, na kutakia heri ya siku ya kuzaliwa, na kutakia maisha marefu dada yangu. Mungu azidi kukutangulia, Mungu azidi kukupa baraka nyingi sana katika maisha yako, lakini pia nina imani kwamba umeenjoy kile ambacho nimekiorganize, kile ambacho nimekuandalia siku ya leo kwa ajili ya birthday yako, kwamba Zari alimsurprise na akaamua amfanyie kitu kikubwa kabisa rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Zaituni Hussein. Sasa sidhani kama ni rafiki tu au ni dada yake, kwa sababu jina la Hussein na Zari pia anaitwa Zarina Hussein. Ni Zarina Hassan, huyu ni Hussein. Basi hilo ndio jambo ambalo limetokea Kupitia Instagram Zari amefanya jambo la muhimu kabisa kwa rafiki yake, akarika ndugu pamoja na jamaa kwa ajili ya kusherehekea birthday ya Zaituni Hussein. Hii imeashiria namna ambavyo Zari alivyo na upendo kwa familia yake, Zari alivyo na upendo kwa marafiki zake, na kama ambavyo unaona hizi picha mbalimbali zinamuonesha Zari akiwa ni mtu wa tabasamu. Lakini unajua kabisa mambo ya sherehe kama hizi huwaga ni vitu vya gharama sana, huwa ni vitu ambavyo cost yake ni kubwa sana, na nchini South Africa tunajua kabisa vitu vilivyo vya gharama, vyakula na nini. Basi Zari vyote hivi aliandaa kwa ajili ya rafiki yake huyu anayefahamika kwa jina la Zaituni Hussein. Asante sana. Hapo chini utachia komenti yako kuhusiana na jambo la msingi kabisa ambalo Zari alilifanya kwa rafiki yake, na baadaye akaenda kuandika maneno ya busara kabisa kupitia akaunti yake ya Instagram na kututambulisha rafiki yake huyo Zaituni Hussein. Asante sana. Mtangazaji wako naitwa Hansi David. Hii hapa ni channel yako pendwa kabisa ambayo inatoa habari mbalimbali na matukio ya kila siku. Asante, nikutakie siku njema.